Mabibi na mabwana, nataka kusema nini? Si kwamba hatukuomba, tumeomba kabisa. Si kwamba Mungu hakusikia, na Mungu amekusikia, lakini mapenzi ya Mungu yametimizwa. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Washindi wangesema amina kwa kumwambia Mungu utukufu na heshima na enzi na nguvu zina wewe peke yako. Haleluya. Kwa hapa ninataka kujibu swali gumu kidogo. Nataka kujibu swali gumu kidogo hapa, ambalo tunaposema sasa mapenzi ya Mungu yanapotimizwa kwa Yesu yalileta impact ya kanisa kuwepo. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yamebeba vitu ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu, hata kama wakati mwingine vinakuja kwa uchungu na kwa huzuni kubwa. Ninawatia moyo ndugu zangu wote, waombolezaji wenzangu, kila mmoja ana msiba, kwa sababu kufumua system kubwa namna hii ni jambo kubwa sana. Kile ninachoweza kuomba kama mchungaji, wakati huu kwanza tushikamane na kumshukuru Mungu kwa mapenzi yake. Tumesikia kwamba Mheshimiwa Rais aliugua ugonjwa wa moyo kwa muda wa miaka 10. Ni neema ya Mungu ambayo mkono wake ulikuwa pamoja naye hata kwa miaka hiyo 10. Sema amina. Kuiongoza nchi ukiwa na shida ya moyo kwa miaka yote 10 bado pia nayo ni neema. Kwa kuwa rais ni high position, lakini Mungu alimshikilia. Tunasema tunashukuru kwa mema yote tuliyopokea katika mikono ya mtumishi wa Bwana. Mungu alitumia maisha yake, Mungu alitumia siku zake duniani, na ameacha legacy kubwa katika marais wa Kiafrika na marais mashuhuri na watu ambao wa Afrika wazalendo. Huyu atatajwa milele. Ningesikia vigelegele na shangwe na makofi mengi. Atatamkwa milele. Amefanya kazi ya heshima, ya heshima, ameiletea Afrika heshima. Ni rais pekee aliyesubutu kusema sisi sio maskini. My God, my Lord. Umaskini ambao umeonekana kama ni vazi la Waafrika, lakini akasimama, atakumbukwa milele. Ahimidiwe Jehova ambaye alitupa siku na masiku na masaa na miaka ya kuwa pamoja naye, na tukaona mambo makubwa. My God, ungenisaidia kumshukuru tena Bwana Mungu wa majeshi kwa makofi. Hallelujah. Mambo makubwa ambayo Mungu alitumia mikono yake akiwa dhaifu, alali usiku na mchana, anafanya kazi, anafanya kazi. Alikuwa anafikiri juu ya nchi usiku na mchana, na Mungu alimtumia. Pamoja na kwamba alikuwa anaumwa, lakini alifanya kazi, na alifanya kazi kwa moyo wake wote, na imeleta impact katika nchi yetu na katika dunia nzima. Wanaolipenda kanisa la Mungu wangesema amina kwa makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya.